Mumeo hajaenda kumpa mbwa. Kaenda kutoa hiyo pesa sehemu husika. Sio anielewa? Kaenda kumpeleka kwa mtu Sonia.
Hivi huyu mnachoongea mnamuelewa huyu?
Wewe Sonia.
Mnamuelewa huyu? Sonia.
Kapeleka sehemu husika pesa. Hajaenda sehemu mbaya.
Mnyamazisheni huyu.
Wewe mbona unyamazi?
Mnyamazisheni huyu. Nzuri.
Nyamaza nitanyamaza.
Uzuri mnyamaza.
Yaani yule mbwa yule takuchezesha ndumbwe ndumbwe. Mimi ndo Sonia mtoto wa mzee Gomba. Hivi.
Ongea kama wewe kope.
Kopi ndo nataka. Jamani wewe hivi.
Jamani, kwani nini?
Sasa unanishika mimba.
Nisikilize nikwambie na
Sonia upate sifa.
Wewe unaona ananipiga yule, si ndio?
tulia basi.
Hata unanishika sasa.
Kwa mna nakuana hapa au vipi?
Yaani kaburi lake pale, kaburi langu pale.
Ah.
Kusikiliza nikwambie. Siku hizi hamna wanaume. Wanaume kama kina Manifungo kunaga ushemeji, watu wanakulaga tu.
Konda kama kumla na mume wangu. Kinachoniuma mimi, mwanamume analiwa ndio, lakini sio kutoa hela yangu ya ndani ya vikoba na marejesho hapa ndugu zangu sinalijua hilo.
Mwenyekiti, naomba nisikilize.
Hela rejesho. Kachukua mbwa huyu.
Naomba nisikilize. Mume wake nilikuwa simtaki. Sasa wewe mume wake huyo, mimi ndo nitamchukua na kuhakikisha nitamchukua.
Mmemsikia?
Kuwa nilikuwa simtaki mmeo.
Jamani mmemsikia? Mmemsikia?
Aya, nendeni kila mtu aondoke kwao.
Maria waache, wana waache, waachie. Waache bwana, waache watajua wenyewe, waache Maria. Waache. Hebu nenda. Sitaki kuniharibia siku mimi.
Ni sura mbaya napiga chafya.
Eh? We mtu gani? Usio suluhisho usifanyeje? Hii? We vipi? Kila anachoambia uko juu, uko juu, uko juu.
Mwache aende.
Bana kwendeni huko.
Wewe kwenda huko muone kwanza.
Nenda huko bwana wewe. Utajua mwenyewe, mtizame vile.
Pie, sura bovu.
Tembea na mlevi oh.
Wewe sio kabla kifua.
Pia kwenda huko.
Toka huko.
Lione kwanza.
Kula chuma hicho.
Chuma kula wewe.
Maanake hata sikutaka kucheka jamani.
Hapo yachukua. Shoga yangu.
Hivi Mariamu, kukuita mimi tusuluhishe ugomvi ndio chanzo cha ugomvi?
Mwenyekiti, ina maana wewe na ukubwa wako huo na utu uzima wako ulishindwa kuwakabili hao watu wawili mpaka niite mimi?
Sishindi kuamua peke yangu, lakini kumbuka hili ni kundi. Na kama kundi tukae tujue tunafanyeje. Eh?
Mwenyekiti, unanijua vizuri tu. Mimi panapotokea ugomvi mwili wangu wote unanichachatika hivi, natamani kupigana muda huo huo. Leo yani ungeweza?
Mm.
Narudi boss.
Kwani nilikuwa naenda wapi?
Tulijua tu yatatokea.
Tafuta shemeji.
Ese. Unaona?
Yaani wewe kila siku unakataliwa wewe haukomi.
Ashazoea.
Umeganda kama kope.
Sasa kumani ora nikutongoze wewe au?
Richi.
Ndivyo.
Sema Haruna, mdogo wangu nitakutia mikofi sasa hivi.
Yaani wewe hiyo mikofi unasema wewe mwenyewe poa, yaani sheria tu. Mwangalie. Kofia kama nini, kama ganda la chungwa. Kenge.
Nitakuchenjia sasa hivi.
Ah, mi
Oa nitakuchenjia. Katika michongo yangu unajua sio ungeingilia unajua Haruna. Alafu nishakuona sana, napenda sana kuniingilia unajua.
siku wote utanifanya nini hiyo siku? Utanifanya nini?
Wala kudindia.
Mimi nakudindia tu. Yaani wewe kivyovyote, yaani wewe poa. Yaani unaambia lolote. Wewe mwenyewe poa.
Wakausheni basi wenyewe ni.
Mavai. Mavai. Mama Vai. Nakusikia nini?
Umenisimamisha nini?
Sitaki mengi sana. Sitaki fujo na wewe. Nataka vitu vyangu. Nataka vitu vyangu.
Vitu sikupi, nataka hela yangu. Sonia, vitu sikupi, nataka hela yangu.
Wewe kunipatia mimi kunipatia pesa.
Si unalijua hilo? Mume wangu ameniambia amekupa, baba Veka ananiambia amekupa wewe. Wewe si ndo Sonia? Wewe si ndo Sonia?
Yaani mimi ndio Sonia, mtoto wa mzee Gomba.
Hauna jina jingine? Ndio hivyo hivyo. Ndio huyo huyo uliyechukua hela.
Sasa mimi nakwambia vipi? Wewe kunipa mimi pesa. Mwambie mume aje chukua pesa kwangu.
Nakwambia hivi.
Mwambie, wewe mwambie mume wako mimi kanipata pesa.
Fanya unalotaka.
Mwambie mume aje.
Fanya unachotaka. Vitu sikupi, hela yangu rudisha, na popote utakaponiona mimi na wewe. Sumu. We, tena sumu.
Sitishiwagi. Yaani mtu mzima sitishiwi nyau. Unavyotaka nataka.
Utishiwi nyawe, basi utaona.
Unachokitaka nataka.
Tumalize mzizi wa fitina.
Vitu utavirudisha, la sivyo nitakachokufanyia. Nitakachokufanyia. Mimi ndo Sonia.
Ninakisubiri hicho utakachonifanya.
Unakisubiri eh?
Ninakisubiri.
Unakisubiri eh?
Yaani unichukulie mume wangu, unichukulie pesa zangu, alafu uje uleta ujinga wako, basi utaona.
Wewe. Mimi sina shida mumeo. Mimi sina shida mumeo. Kwa mume gani babu?
Utaona. Nenda mbele huko malaya sio vitu sikurudishi.
Mume mdogo ana heng heng tu, jua yupo chini hayupo.
Ndio nishakwambia.
Nitamchukua kweli mume wewe?
Mchukua sikurudishi hivi, nataka hela yangu. Mume chukua hela yangu nataka.
Sasa hiyo ninachokufanyia. Nitamfungia ndani siku 3 yule.
Utajua mwenyewe, utajua mwenyewe.
Yaani namleta pombe tu.
Nakwambia mimi nitamfungia ndani siku 3.
Achukue hela kwangu. Utajua mwenyewe.
Mbona kwa sura mbovu kama kibiliti.
Sikurudishi.
Kwenda.
Hivi unajua yote yaliyotokea kwa sababu gani?
Hapana. Kwa sababu gani?
Huyo mjomba yenyewe.
Unasemaje?
Wewe umesikiaje?
Makubwa. Na yeye kumbe kakutongoza.
Hivyo hivyo ulivyosikia.
Mimi mwenyewe kanitongoza. Kwa maana kumbe mwanaume kichechelumbe.
Ulikuwa hujui?
Zipo haifungi.
Wewe ulikuwa hujui. Wewe uone Sonia nakwambia ninavyomtia mikonde ya mgongo bu bu bu. Na yule kazidi umalaya. Kitu gani?
Nisikize nikwambie. Mimi ndo nipa. Natibu mange na vidudu upande. Yaani nitamnyoosha. Kama hiyo zipu yake haifungi, ataije.
Sasa kabla ya kumnyosha wewe, mimi nitamnyonyoa ya mbele na ya nyuma.
Mimi nimechoka.
Kazi yangu nishaimaliza, naomba niruhusu niende.
We nenda.
Jamani, kuna kitu nimesahau.
Nini?
Ukirudi basi niletea hata ice cream na matunda kidogo.
Ice cream tena? Usijali, nitakuletea mama. Unajua wewe ndio mke wangu, ndio mwanamke ambaye nakuhitaji.
Sawa.
Ndio mke ninayokupenda.
Sawa.
Kwa hiyo bila kukuletea siwezi kusahau.
Usije ukasahau basi. Haya, wewe basi kazini unachelewa, maana ukianza kuongea wewe hata umalizi.
Nikisahau najua. Kwa wewe tena? Kwa vile ukaumbika. Mama, kwa nini siongee sana?
Poa.
Ndio mwanamke nakupenda. I love you.
Asante baby.
Sasa nitakuletea mama, usijali.
Sawa.
Sawa.
Poa, usije ukasahau tu.
Mama, mazingira nakuwa naongea kila siku hii jambo, sipendi hii jambo inakuwa natokea kila siku. Angalia viatu.
Tatizo nilikwambia unipe hela nimtumie yule kijana.
Kule mazingira machafu.
Sasa mimi wangu si nilikwambia unipe hela nimtumie yule kijana.
Sasa
Sasa mimi nafanyaje? Kazi nyingi afu nyumba kubwa nashindwa.
Sikia, usijali. Fanya hivi, mupigie kabla sijatoka ili nijue ni atakuja lini.
So lini? Yaani wewe ukinipa hela hata sasa hivi yeye namwambia tu anapanda gari anakuja.
Okay, sawa. Mimi naenda job. Lakini usijali, muda si mkubwa sana na kwa kutumia pesa kwa simu.
Sawa.
Umesikia mama? Kwa bibi.
Poa.
Kuwa okay.
Haya, wai basi poa.
Kwaheri.
Kwaheri wangu.
Ndio nikuage basi. I love you.
Poa. Bye.
Okay.
Poa. Usisahau basi.
Usijali.
Haya, ukisahau mimi nitanuna mwenzio. Haya. Aha. Damamu. Kwema, habari za siku jamani, watu tumesusana. Ah, hatari, muda mrefu. Sasa ile ishu bwana imekaa poa kuhusu kijana wako wewe kuja huku, kuna kazi imepatikana. Si nilikwambia mimi ningekusaidia jamani, kipenzi changu. Sasa inatakiwa kwa haraka tu, yani yeye afanye mazingira yake hata kesho aje. Sawa, nakutegemea jamani. Kama dakika 5 baada ya kukata simu utaona hapo mwamara. Haya, poa, haina noma ndugu yangu. Haya, shukrani. Afadhali limeisha.
Sonia, kama nilivyokuambia, yale ya asubuhi usije kuyarejea tena. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa. Nimesha fresh yani. Ila yeye tu akae kimya.
Usihofu. Hilo mimi nitajua nalifanya vipi ili mambo yawe sawa. Umenielewa?
Haina shida.
Basi sawa twenzetu. Naona mmefika.
Tumefika muda.
Tulikuwa tunawasubiria nyie tu.
Ndo nimefika tena. Vipi, mko poa?
Poa.
Za mtokako?
Salama.
Tupendane oe.
Oe.
Naona ile rere rere. Haya, kabla ya kupoteza muda, naomba kwanza nimkaribishe mgeni ili tumsikilize ana yepi leo ya kutueleza, tuendelee na mambo mengine. Karibu sana mwalimu.
Asante. Mpo sawa?
Tuko sawa.
Haya. Nadhani kila mtu anajua wajibu wake. Haya, ni muda wa marejesho. Kila mtu.
Sawa. Kwa hiyo umekagua vizuri?
Nimepitia pitia vitu viko sawa.
Sawa. Muda wa maokoto.
Jamani, mimi huko ulipo najua ninadaiwa. Kwa kama ninadaiwa na hela nusu. Tena sio nusu, robo. Sababu kuna wengine wanajua kutumia hela za wenzao bila kutafuta. Kwa hapo sasa usiulize sijui nini wala nini, kwa wiki ijayo nitakuja kumalizia ile hela nyingine. Waliopata wafaidike, wafaje wagonge vizuri.
Lakini unakumbuka kwamba imebakia wiki moja.
Mwenyekiti, najua vizuri. Usianze kuyachimbua mengine hapa, tutaanza mengine hapa. Cha msingi nilionao ndio hii.
Sawa.
Wiki ijayo nitakuja kumalizia. Sababu kuna watu wengine hapa wameweka chini ya jua hapa kurudisha wenzao nyuma.
Ah, mimi sitaki yao, naomba hiyo.
Ndio wachawi wenyewe ya.
Ndio hii hapo nimeita sasa yai. Ndio ulionayo.
Mwingine. Mwingine.
Hapa.
Ngoja mmoja mmoja nichukue. Maana hii 5,000 ndo kiingilio. 10,000 ndo naanza kugonga, si ndio? Sawa. Nakuja kwako Sonia.
Tuna marejesho yetu.
Kwa hiyo yote?
Yote hela nayo na natamba nayo. Jirani yako.
Madongo hayo.
Yesu
Wewe hujapewa hela bure.
Ana sura.
Sawa.
Acheni maneno maneno. Sijui mnanielewa? Maneno maneno siyataki. Tutavurugana sasa hivi, kila mtu atapita njia yake.
Tupendane.
Kuna mtu mwenye kikopo.
Tupendane oe.
Oe.
Kina mama mko poa?
Tuko poa.
Mko sawa?
Tuko sawa.
Na ndio maana mwalimu hapa aliuliza mko sawa? Si ndio?
Ndio.
Mimi nataka muwe happy. Muwe sawa, si ndio?
Ndio.
Hizi pesa kama pesa mkianza tena nongono nongono mkakumbusha alopita, inakuwa kidogo italeta changamoto, afu inaweza ikawa upotevu hata wa pesa zetu, si ndio?
Ndio kabisa.
Sababu hapa mtaanza tena kelele kelele. Mimi naomba vipi? Hebu tufanye yameisha, tugangeni yajayo, au mnasemaje?
Sawa kabisa.
Kama maji yakishamwagika hayazoleki, si ndio?
Ehe. Kana hii hapa hivi kuna nini sijui filamu narudi. Yeke hiyo. Maana nasikia jamaa wapo vizuri kishenzi hao. Eka hiyo narudi na nyingine hivi hapo nichagulie hapo.
NURI hapa wameendeleza kipande.
Hiyo. Ah, ndo wale wale washikaji.
Ah, wapo vizuri sana.
Yeke hiyo. Ehe, hapo itakuwa tayari maana Flash yangu si unajua hiyo?
Ah, basi sawa.
Flash ya mchongo hiyo.
Naja.
Barida mno.
Hapo fresh.
Hapo mwanangu fresh. Tutaonana basi au vipi?
Baridi. Ah, sasa bro.
Vipi kwani tushamalizana tayari?
Na mazungumzo na wewe, njoo basi mara moja.
Basi. Muda huu nataka nikaicheki kwanza.
Hivi ni kwa nakuheshimu kweli kama bro. Nakuheshimu sana. Lakini kitu ulichokifanya mimi sijakipenda kitu.
Kitu gani?
Yaani wewe hujui Kepa anatoka na nani? Sina Vai. Kepa anatoka na Vai. Alafu jana kaja kijiweni kasimulia, unapindisha sana mwanangu.
Ushamaliza kuongea?
Hapa nishamaliza.
Jua saa nyingine usipende kumlaumu mtu kitu ukiwa ukijui. Ni kheri ungeniuliza, lakini wewe unaanza kama unanilaumu vile. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Kepa mimi ni msela wangu. Na unalifahamu hilo. Sema Kepa kuna vitu vingine anavifanya anakuwa anaharibu urafiki. Kwa sababu mimi ndo wa kwanza kwenda kumwambia habari za Vai. Umeona? Mpaka nikamwambia mwanangu, mimi Vai nampenda. Yeye neno lake aloniambia, kaniambia jitahidi kuwa naye. Kumbe mwenzangu sijajua alikochokuwa anamaanisha ni kitu gani. Jitahidi pale, kumbe yeye kuna kitu anakimaanisha. Mwisho wa siku nakuja kusikia bwana Kepa sijui upo na Vai, alafu mambo anakuwa mengi kama hivyo. Kepa mimi ndo kanizunguka.
Basi na mshikaji anazingua sana.
Ndio hivyo sasa nitafanya nini? Anapita kama sasa hivi kijiweni nini, akikaa na nyinyi anawadanganya namba mimi ndo nazingua, sijui nafanya hivi. Jua vitu vingine ndio maana mimi nakausha zangu nini kimya, sitaki ugomvi na mtu. Sijui unanielewa? Wewe ndio hivyo.
Hapo nishakuelewa. Hapo nishakuelewa. Kumbe anazingua yeye mwenyewe kazingua.
Anazingua sasa nitafanya nini? Yeye akikaa nini anakaa kama na nyinyi anaongea ongea oya. Fresh basi hamna noma.
Baridi.
Nadhani ukweli si ushaupata wapo.
Hapa shega tu.
Poa, hamna noma, ndo maisha yenyewe sasa tutafanyaje?
Ah, kafeli sana mwanangu.
Ndio hivyo.
Haya, uliza swali la
mwalimu mwenyekiti. Sasa mambo mengine yanatoka wapi? Maana mara oh happy, mara sijui ndo nini nini. Mimi naona maneno hayo yote yametoka hapa.
Sawa. Hilo nimelimaliza. Wala usijali kwa hilo, lishaisha hilo. Nishaliweka sawa.
Haya.
Ah, karibu Zuri.
Mwenyekiti. Nimeshalipa hela yangu.
Ndio.
Imeshajaziwa.
Ndio.
Naruhusiwa kuondoka.
Oh, utaondoka bila kujua hesabu imelala kiasi gani?
Hapana.
Uko
niko tu hapa, mimi naomba niondoke.
Basi sawa, haina shida. Karibu sana.
Asante. Zuri ndugu wangu.
Ah, shukrani. Ha, sawa. Ehe, kuna mwenye lolote? Maana tunataka tufunge mahesabu. Mwenye lolote au mwenye changamoto yoyote? Nataka nimkabidhi pesa mwalimu tujue tunafanya.
Tupendane wewe.
Oi.
Mwenyekiti, mimi na wazo moja. Hizi tofauti hizi za vikundi hizi zinakuwa zileti maana.
Ndio.
Si ndivyo? Kama ni ugomvi ambao unatokea, usiwe unaingia ndani ya kikundi. Kwa sababu sisi ni kioo cha jamii, tunatazamwa. Kama sisi wenyewe tunagombana humu ndani, je, na hao wanaotuwatazama tunawapa picha gani? Umenielewa? Kwa hiyo kikubwa kwanza inatakiwa sisi wenyewe tupendane. Tuweke mfano mzuri wa kuigwa. Langu ndio hilo.
Sawa. Kuna mwingine mwenye nalo? Tumemaliza eh? Mwalimu?
Ndio.
Nadhani leo ndo makusanyo yetu haya. Unaomba nikukabidhi.
Haya, sawa.
Mbona hazijatimia? Inakuwaje sasa?
Uzuri na wewe kiongozi upo, utaweza kusaidia changamoto hizi, maana kila siku unaona labda kama mimi la huenda nafanya vitu ambavyo tofauti, lakini midamu umekuja mwenyewe utajua unawaambia vipi wanachama wako.
Jamani, tujitahidini. Kama ulipangiwa kiasi chako cha fedha ni hichi hapa, ibidi ulipe kwa wakati na ulete sahihi jamani, au mnasemaje?
Sawa.
Tufanye hivyo. Maana tukiwa hivyo tunakuwa kwa pamoja, yani tunajiunga, kundi letu linakuwa kubwa zaidi. Hivi tunarudishana nyuma. Tumeelewana jamani?
Ndio.
Sawa. Hizi pesa na kukabidhi ukae nazo. Zikiwa tayari nirudishie nije nizikamilishe vizuri.
Sawa. Basi sawa kiongozi,
Sawa.
haina shida, tuko pamoja.
Sawa.
Sawa.
Nadhani hapa tushamaliza. Kila mtu tufanye kuondoka.
Wanatupendane. Mungu akijali anahisi wiki ijayo. Kwa hiyo tujitahidini kuwahi, maana mimi sasa hivi nimepoa, lakini huko mbele tusije tukaonana wabaya. Kwa sababu nataka kila mmoja afike kwa wakati. Si ndio?
Ndio.
Maana sasa hivi sijasimamia faini, lakini faini zitawahusu. Sijui tumeelewana?
Ndio.
Maana kila mmoja ana pilika zake. Kwa sababu wewe unapowahi, mkiwahi wote kwa pamoja mnamaliza pamoja mnaondoka, kuliko mwingine anawahi anasubiri mpaka huu haji. Kwa hiyo inakuwa kero. Kwa hiyo wiki ijayo faini naisimamisha.
Sawa.
Si ndio? Kwa hiyo sasa naona tumemaliza. Karibuni sana. Sawa.
Haya jamani.
Basi haya.
Fresh.
Naona ile ile. Mambo yanaendelea.
Kama unavyoona ofisi ndio hii.
Oya. Nimekutana na mwanangu nje hapo, mwanangu nimemsalimia kimya kabisa eh.
Kimya. Sema mwanangu umezingua. Wewe kwa nini hujampanga kuchi chochote? Alafu dakika za mwisho alikuuliza unatoka na Vai, hujamjibu. Umesema yaani umefeli sana ndugu yangu.
Lakini siku zote ulishindwa kunielewa.
Kivipi?
Siku mimi nilikwambia mimi nilishindwa tu kumwambia, lakini kikubwa zaidi nakubali kama kweli mimi nilikosea. Kwa sababu yule kweli mimi rafiki yangu, lakini kingine Haruni yule mimi nilitaka nimwangalie mtu wangu kama je kweli ananipenda kutoka moyoni au vipi. Lakini kwa kweli mimi nimegundua kweli Vai mimi ananipenda. Na ndio maana nilishindwa kumwambia. Ni iko tu kilichofanya mimi nisimwambie. Na mimi mwenyewe kweli nakubali hilo, nimekiri kweli nimekosa kutomwambia rafiki yangu. Lakini yule mwanamke mimi mwenyewe ndo first one na muda mrefu, sio jana sio juzi. Mimi na Vai muda mrefu sana na tunapendana. Ila nilitaka tu nipime nione. Ushanielewa hapo?
Hapo nishakuelewa pointi yako.
Lakini sasa ndo nimeshatengeneza maafa kama hivi unavyoona, jamaa katoka hapo. Nimekutana naye hapo nje. Nimemsalimia kimya, hajanijibu wala nini.
Ndio hivyo sasa. Yaani hapo kazi hiyo. Mshikaji ndio hivyo akubali sasa.
Kweli yani kwa hiyo kweli nimekosea, nimeyumba japokuwa mimi mwenyewe nilikuwa naangalia mimi mwenyewe, lakini kwa kweli nimekosea, nimekubali. Kweli.
Basi sawa.
Neke hapo haraka haraka nataka nitoke maana da mambo yashaanza kuwa mengi.
Flash yako ndio ya jana.
Ulishaniwekea sio niendelee kuganda hapa chap chap, mimi nataka niondoke mwanangu.
Hii fresh
Kumbe ulishaweka?
Shaweka.
Lete sasa. Sija kung'ang'aa tena hapa, mimi na mambo yangu ya kufanya sasa hizi.
Baridi sasa.
Ila sema ndio hivyo bwana. Mimi bwana kiukweli nimekubali. Ila tajua mbele mambo yataendaje, lakini kiukweli bwana ndio hivyo kama nilivyokuambia bwana.
Basi Nitajaribu kumpanga
pamoja.